Kabisa.
Tuko na mgeni ndani ya studio kwa siku ya leo, atajitambulisha anaitwa nani, alafu tutaendelea mbele.
Mgeni muuza kuku.
Mambo vipi? Mgeni muuza kuku.
Anauza
Pia ana biashara ya kuku. Hongera sana kijana, ukijishughulisha kama hivyo mambo yanakuwa swadakta kabisa. Labda sisi tunakujua, lakini watu wangekujua zaidi, wasikilizaji.
Ya, kabisa. Kwa majina naitwa Mutran Tamim. Mimi ni mwigizaji wa filamu Tanzania, lakini pia najishughulisha na masuala hayo ya kuuza kuku pale ninapopata nafasi ya kufanya.
Okay.
Yes.
Haya, wewe ni muigizaji.
Naam.
Muigizaji wa maana sasa hivi kuna hizi series zinazoendelea, lakini pia kuna waigizaji ambao wa Bongo Movie, kuna waigizaji labda una movie zako wewe mwenyewe.
Kabisa.
Mutra ni nani?
Mutran, mimi ni mwigizaji lakini nimeanza kuigiza mwaka 2015 ndo filamu yangu ya kwanza. Ilikuwa inaitwa Huba, na kipindi hicho alikuwa Mungu amrehemu Mzee Majuto, kina Jack Wolper na wasanii wengine, tulifanya hiyo movie. Hiyo movie ilikuwa ya kwangu, na then baadaye nikapata tena kufanya kazi katika series moja, nayo ikiitwa Huba season 1.
Uko kwenye Huba.
Season 1 kama Roy, then nikatoka hapo ndo nikapata kazi Kenya kwenye tamthilia ambayo inaendelea hadi hivi sasa inaitwa Pete.
Ile tamthilia Pete ambayo iko Kenya.
Yes.
Hongera sana ise, kutoka Tanzania mpaka Kenya.
Asante sana.
Safari yako ya maisha umetokea wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Chalinze.
Chalinze, Dar es Salaam.
Chalinze mkoa wa Pwani.
Mkoa wa Pwani kule. Chalinze kuna iko Dar es Salaam?
Chalinze iko Pwani Dida.
Iko nyingine Dodoma, lakini Chalinze ya Pwani, Bagamoyo ya.
Wewe Chalinze ipi sasa? Ya Pwani hii hapa hii. Okay.
Ya kwa Kunenge pale.
Umezaliwa Chalinze.
Nimezaliwa Chalinze, nimekulia pale, nimesoma pale. Baada ya mzee wangu kufariki 2010 ndo nilipokuja Dar es Salaam huku kwa dada yangu alikuja kutulea. So safari ya maisha ilianzia hapo.
Okay. Kwa dada yako.
Yes.
Ambapo mpaka sasa hivi unakaa kwa dada yako au ndio umehamia Kenya?
Hapana, sasa hivi naishi tu na familia yangu. Mimi nimeanzisha familia yangu, naishi na familia yangu.
Wife na watoto.
Wife na mtoto.
Oh, na mtoto. Okay, safi sana, hongera.
Naam.